Senator Danson Buya Mungatana, itakuwa si haki kama sitampatia nafasi, kwa sababu Mheshimiwa Senator amekuwa ni kiegezo mzuri, a good example to Tana River politics and the national politics. Yeye ni kiungo ya kuunganisha watu wa Tana River. Kwa hivyo kongole mheshimiwa, sisi kama viongozi ambao tumeingia siasa juzi juzi, mimi nataka kuambia kwamba wewe tunakuenzi na utuendeleze kutuendeleza namna hiyo. Your Excellency, the assurance I want to give to the president and the government and the deputy president who is here is that Tana River County government or Tana River County as a county, sisi kama wabunge watatu, kuna Bura constituency, kuna Galole na kuna Garseni na kuna senator na women rep. National leaders, we are 100% behind the government policy and programs. 100%. Si watu wa Tana River tuna support serikali? Wangapi wanasema tuna support serikali? Kwa hivyo yangu ya mwisho, Your Excellency, Bura kumetokea mkasa wa moto ambao wafanyabiashara wetu wamepoteza mali nyingi sana. Kwa hivyo najua na nataka kushukuru kwa sababu mimi nimeorganize peace tournament ambayo finali ya wodi ya kwanza inaanza kesho, na nawalika viongozi wote, na already nataka kusema hapa ya kwamba mchango wa His Excellency the Deputy President nishapokea na salamu yako nitapeleka Bura constituency, Your Excellency. Kwa hivyo ya mwisho ni kusema kwamba Your Excellency, kwa wale ambao wamepoteza mali yao, naomba serikali iangalie namna ya kuwasaidia wao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Your Excellency. Vile umeambiwa, sisi watu wa Tana River we are grateful to the government. Vile umeambiwa, program zote za serikali sisi tunaunga mkono kama watu wa Tana River na uongozi ya Tana River. Ya pili, Your Excellency, mambo ya national unity, kuunganisha nchi na president wetu na wewe ukiwa nyuma yake, kuunganisha nchi mzima. Naona vile baraza la mawaziri pia hata watu wa former President Uhuru Kenyatta wamewekwa hapo ndani. Sisi tunaunga mkono kabisa kabisa. Your Excellency, zamani head of public service anatoka hapa Tana River, lakini saa hii kidogo Tana River tumebaki nyuma, ijapo umetuwekea mawaziri wa nguvu kama kina Joho na Mvurya, lakini Tana River tunataka nafasi yetu. Hata ndugu yetu hapa Amani Komora amekuwa shortlisted kwa Public Service Commission. Kwa hivyo tupewe hiyo nafasi, si namna hiyo wananchi? Sisi, Your Excellency, sisi jamaa moja alipoleta mambo ya ukabila, tulisema sisi tusaidie rais, yeye aende nyumbani akuwe governor huko nyumbani, lakini nafasi ya nchi aachie wale wanapenda Kenya. Tunashukuru rais vile amekuchagua wewe, Profesa Kindiki, profesa wa kuunganisha wananchi wa Kenya. Tunakuunga mkono vile unatangatanga Kenya mzima, utangetange hivyo na utuletee maendeleo. Leo umekuja kwa mambo ya maendeleo, ndugu wetu Mungatana. Mungatana is a very humble leader. Mungatana ni kiongozi wetu senator, na sisi pia tunasema ni kiongozi mzuri, na sisi tunasema tumekuja kusherekea na yeye. Yeye ni kiongozi wa amani na anapenda amani. Tuunganishe Tana River yetu pamoja, si namna hiyo jamani? Mheshimiwa Rais ametuletea hii shule yetu Ngao Girls ambaye ni national school ya peke yake hapa sehemu hii. Ametuletea shilingi milioni 5 na hiyo pesa tumepokea, imefika shule. Ilikuwa leo Your Excellency uweke juu ya misingi ya hiyo dormitory, lakini vile time hairuhusu, lakini pelekea salamu yetu rais. Sisi tumepokea hiyo pesa, iko kwa akaunti ya shule. Mambo ingine, Your Excellency, mambo ya floods. Wakati yote unajua Tana River iko kwa headline mambo ya floods. Watu wetu tukisaidiwa na serikali ya William Ruto wamemove juu. Kwa hivyo ametupatia milioni 300 alipofika hapa hapa hii uwanja. Watu 1,700 household across the county wamefaidika, wanapewa mabati, mbao na msumari. Bado karibu household 10,000 na ametuahidi kutusaidia. Your Excellency, hiyo mambo tusaidiwe, wananchi wetu waishi maisha sawa sawa. Mambo ingine ya mwisho, Your Excellency, mambo ya title deed. Tana River tunaambiwa hakuna amani kila wakati, na Tana River yetu inachukuliwa na watu wa nje.
Tunataka Your Excellency utulie Tana River hii, unganisha wazee wetu, wananchi, watu wa Tana River wapewe title deed. Kwa hivyo kama serikali inaogopa kila siku Tana River hivi hivi, hapana. Kila mtu apewe mahali yuko, title deed yake, wananchi wa Tana River waendelee mbele. Mambo ya SHA sisi tunaunga mkono na registration inafanyika kutoka kwa ofisi ya MPs, health centers inaendelea, tunaunga mkono. Naona tangu wewe ukuwe Deputy President, Your Excellency, nchi imeanza kutulia. Sasa rais analala vizuri na Wakenya wanalala vizuri. Kwa hayo mengi nataka ni kwa sababu leo ni Ijumaa, nataka kumkaribisha Deputy Governor wetu. Unajua governor ameenda retire siku hizi. Sasa tunataka Deputy Governor akuje ili aendeleze. Na sisi leo ni Ijumaa na Deputy President ni mtu wa kuheshimu dini. Alisema saa 6:15 program ishe, Waislamu waswali Ijumaa, si namna hiyo? Na Deputy President wetu ni mtu wa amani. Hebu nionyeshe mkono wa Deputy President Kindiki Professor. Tunaunga mkono rais wetu William Ruto. Munionyeshe mkono wa Rais William Ruto. Asante sana. Karibu Your Excellency.
Baada ya hapa, baada ya nini? Welcome mrefu. Your Excellency